April 19 mwaka jana, msanii wa muziki wa kike toka nchini Nigeria Simi alileta hit itwayo DUDUKE kwa mashabiki wa muziki wake na ambao kuwa mashabiki wa muziki wake pia. Simi ni mmoja wa wasanii wachache wa kike ambao Afrika kwa sasa inawazingatia sana kwa makubwa ambayo anayafanya kwenye muziki wake, na huwezi kumsikia Simi kwenye skendo, huwezi kumsikia Simi kwenye beef. Ukimsikia Simi unamsikia kupitia muziki mzuri. Uandishi na saundi yake amekuja kuleta chachu kwenye soko la muziki ambao wasanii wa kike ambao wanafanya makubwa nje nchi zao ni wachache sana. DUDUKE was a hit and till date ni super mega hit. Hii ni kazi ambayo iliweza kuumiza sana hapa Bongo na ni moja kati ya kazi inayopendwa sana na wadada. Sasa ni mwaka mzima umeweza kutumia tangu kazi hii kuweza kuachiwa kwake, na kupitia YouTube imeweza kufikisha views milioni 40 na kuweka rekodi kwenye muziki wake kwa kuwa na kazi yenye views wengi zaidi ukiachana na Jericho yenye views milioni 22 na Joromi yenye views milioni 13. Simi ameweza kushare furaha yake kupitia Instagram kwa mafanikio ya DUDUKE. Aliandika hivi: kwa miaka yote kwenye career yangu ya kimuziki maisha yangu yameweza kubadilika pakubwa sana, lakini huu wimbo umeweza kuyabadilisha maisha yangu zaidi katika njia ambazo huenda nisingeweza kufika. So nataka kusema asanteni sana kwa kila muda ambao umekuwa mkiucheza na kusikiza wimbo huu tena na tena. Watu wengi wamesema kuwa huu ni wimbo ambao watoto wao wanaupenda sana, so asanteni kwa malaika wote ambao wanaimba pamoja na mimi kupitia huu wimbo wa DUDUKE. Asanteni sana kwa mama, wa baba, mashangazi, wajomba ambao wameufanya wimbo huu kuwa mkubwa. Mwanangu amekuwa akiupenda sana wimbo huu, na kingine cha kushangaza ni kuwa mama yangu mzazi ameandika mashairi ya DUDUKE ili kuweza kuukariri, na ndio wimbo pekee ambao ameweza kufanya hivyo. Asanteni sana wote. Huyo ni Simi na DUDUKE kupitia Instagram.